Mheshimiwa mgeni rasmi, lengo la bonanza hili ni kuunga mkono na kupongeza juhudi za serikali yetu ya awamu ya 8 chini ya rais wetu Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi katika kupiga vita dhidi ya vitendo vya udhalilishaji hapa Zanzibar. Mheshimiwa mgeni rasmi, labda tutajiuliza iweje vilabu vya mazoezi ya viungo leo wafanye jambo hili? Jibu lake ni rahisi sana, ambalo ni kuwa sisi tunaamini kila mmoja ana wajibu wa kuhakikisha anawalinda wanawake na watoto dhidi ya udhalilishaji, na kwamba kila mmoja akitimiza wajibu wake tutaweza kumaliza ukatili na udhalilishaji hapa Zanzibar. Mheshimiwa mgeni rasmi, kauli mbiu au ujumbe wetu mara hii ni ukatili na udhalilishaji wanawake na watoto sasa basi. Naomba wote tuseme ukatili na udhalilishaji wa wanawake na watoto sasa basi. Ukatili na udhalilishaji wa wanawake na watoto sasa basi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumechagua ujumbe huu kumaanisha kuwa sasa wana mazoezi tunajitoa rasmi kushirikiana na serikali yetu na wadau wengine katika vita hivi, kwani kutakuwa na udhalilishaji katika jamii. Hawa wanachama wakijiunga katika mazoezi hawatokuwepo, na sisi tunasema wana mazoezi tukiamua jambo letu huwa hatushindwi, na hivyo tunasema wadhalilishaji waache mara moja, kwani tutawafichua popote pale walipo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa hakika sisi Umoja wa Vilabu vya Mazoezi Pemba, Jumuiya ya Watu wenye Ulemavu wa Akili Zanzibar na TAMWA Zanzibar, tunaona na tunashuhudia juhudi na hatua mbalimbali za serikali katika kuhakikisha kuwa janga hili sugu linaondoka katika jamii zetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sasa tuna mahakama maalumu zinazoshughulikia kesi za udhalilishaji. Sheria zinazoshughulikia masuala ya kupinga vitendo vya udhalilishaji zimefanywa marekebisho ili kutoa adhabu kali kwa wanaofanya udhalilishaji. Kasi ya uendeshaji wa kesi zimeongezeka. Kuongezeka kwa idadi ya watu wanaoripoti kesi hizo za udhalilishaji katika vyombo vya sheria, kupungua kwa hali ya kumaliza kesi hizi kifamilia, pamoja na mengine mengi, ni ushuhuda wazi juu ya juhudi na hatua zinazohitaji kupongezwa na kila mmoja wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, wakati tukiendelea na vita hivi, Umoja wa Vilabu vya Mazoezi ya Viungo Pemba, TAMWA Zanzibar na ZAPDD tunapenda kueleza kuwa wanawake na watoto wetu wanadhalilishwa, lakini watu wenye ulemavu hususan wa akili wapo katika hatari zaidi ya ukatili na udhalilishaji hapa Zanzibar. Hivyo ipo haja ya kuandaa mikakati zaidi kwa wenzetu hawa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kupitia bonanza hili leo tunapenda kutoa pongezi zetu za dhati kabisa kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia vyombo vyake kama vile jeshi letu la polisi, ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka na nyinginezo, na tunapenda kuhakikishia kuwa sisi vilabu vya mazoezi ya viungo Pemba tunaunga mkono na tutakuwa pamoja kwa hali na mali katika harakati hizi za kuhakikisha kuwa janga hili ambalo sio tu kuwa linadhorotesha maendeleo ya nchi yetu, bali linatia doa na aibu kubwa kwa nchi yetu kutokana na mila na utamaduni wetu unaofahamika duniani. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa upekee kabisa tunapenda kuwashukuru nyinyi wakuu wetu wa mikoa na wakuu wa wilaya kwa kazi kubwa mnaoifanya katika vita hivi vikubwa. Hapa tunapenda kuchukua mfano mmoja tu wa Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Micheweni kwa kazi kubwa anayoifanya kule katika fukwe za Mawimbi. Tunamuomba Mwenyezi Mungu awape afya njema, hekima na busara na walinde na kila baya ili muzidi kuongoza mapambano haya. Na kwa sasa mjue kuwa muna askari nyuma yenu ambao ni sisi vikundi vya mazoezi vya viungo Pemba. Mheshimiwa mgeni rasmi, licha ya juhudi zote hizo zinazochukuliwa, bado tunazo changamoto mbalimbali ambazo zinahitaji kukaliwa kitako kwa pamoja na kuziandalia mikakati ili tuweze kuzipatia ufumbuzi. Changamoto hizo ni kama vile uwepo wa baadhi ya watendaji wasio waaminifu katika taasisi zetu zinazosimamia sheria, jamii kuendelea kuyasuluhisha kesi hizi kifamilia, rushwa muhali, jamii kukataa kutoa ushirikiano kwa vyombo vya sheria na nyingine nyingi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakuomba utupelekee salamu zetu rasmi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakuomba utupelekee salamu zetu rasmi kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar, Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais na Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar na Mheshimiwa Waziri wa Michezo, Vijana, Utamaduni, kuwa Umoja wa Vilabu Mazoezi Pemba upo pamoja.
Na wapo tayari wakati wowote kushirikiana na serikali katika jambo lolote lile na katika siku yoyote ile. Aidha, tunapenda kuhakikishia nyinyi viongozi wetu wa Pemba kuwa tupo pamoja na nyinyi kwa hali na mali na tupo tayari kupokea ushauri, maelekezo, na tunaomba pale mtakaposikia jambo lolote lile basi mtuite tukae pamoja ili tujadili, kwani sisi ni binadamu, tunaamini tunaweza kukosea na siku zote mazungumzo huleta mwafaka wa jambo. Mheshimiwa mgeni rasmi, sambamba na hilo, sisi vilabu vya mazoezi tunapenda kueleza kuwa kwa sasa jukwaa la vilabu vya mazoezi ya viungo ni jukwaa kubwa na zuri la kutumika katika kufikisha ujumbe kwa jamii. Hivyo tunaiomba serikali kupitia ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka, jeshi la polisi na taasisi binafsi kama vile TAMWA, Action Aid Tanzania, jumuiya ya watu wenye ulemavu wa akili, kituo cha huduma za sheria na nyinginezo, watupatie utaratibu wa kutupatia mafunzo mbalimbali kuhusiana na jambo hili na mengineyo ili tuweze kuwa askari weledi zaidi. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia tunaomba kuleta ombi letu kwenu viongozi wetu la kufanyika mabonanza kama haya kila baada ya muda ili tuweze kuhamasisha jamii kufanya mazoezi ili kuweza kujikinga na maradhi yasiyoambukiza, kwani kwa hakika bado Pemba tupo nyuma na sisi tunaofanya mazoezi tunachukuliwa kama watu wasio na kazi, matajiri na wahuni waliopindukia. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba kwa uchache pia mupokee changamoto zetu za vilabu ili muzichukue na kuona ni namna gani mnaweza kutusaidia, kwani watu wetu ni maskini sana, hawana uwezo wa kujiendeleza kimaisha na kupata vile vifaa vya kimichezo. Changamoto kwa sasa ni kama vile jezi, vifaa kama vile vya kufanyia usafi, kukosa njia za kimapato, maneno ya kukatisha tamaa kutoka kwa baadhi ya watu na nyinginezo. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwisho kabisa tunaomba muwe tayari kushirikiana na sisi wakati wowote tutakaowahitaji, kwani Umoja wa Vilabu vya Mazoezi Pemba hivi karibuni utakuja na ratiba maalum ya kufanya shughuli za kijamii kama vile usafi na nyinginezo, na pia tutaomba muda maalumu wa kukutana na nyinyi ili tuweze kupanga mikakati ya kuhamasisha ufanyaji wa mazoezi kwa kila wilaya.